Sawa, ngoja tuone. Alafu wewe leo si umenipiga kofi tena, usijaribu kunipiga kofi. Ipo siku nitakutandika, nibebe na hivyo vironyaronya vyako ulivyokuja navyo nitupe huko nje, alafu nione kama utakanyanga. Wifi wifi, huyo wifi yako angekuwa maana, si angekuwa humu ndani saizi eh? Kaka yako kaniona mimi wa maana na ndio maana amenileta humu ndani. Kwa hiyo usinipigie kelele wewe, unijui mimi wewe eh? Wala hujui kitovu changu ambapo kimezikwa, kwa hiyo usinichanganye. Wacha nikwambie, alikudanganya mm? Kakangu mie hakuonewa maana we, hakuonewa maana we mzee eh? Ningemwona wa maana angemuoa kibinti kidogo eh? Kibinti kilaini aja kuoe wewe mtu jioni yako imeshafika eh? Ndo useme mi kakangu kakuona wa maana. Kakangu kakuonea huruma, ulikuwa unaonyesha ulikuwa una mahali pa kwenda. Kwa jinsi ulivyo tu unaonekana hata kula yako ilikuwa ya shida. Kwa hiyo wewe shukuru Mungu umesitirika humu ndani eh? Ukalishe kitako utulie, umlee mtoto wa kakangu vizuri, sio kutupigizia kelele, kutupigizia kelele. Na ndugu akija sharti uwapokee, afu uwapokee kwa tabasamu. Mwanamke unakunja sura, umezeka kwa kukunja sura. Mwangalie kwanza, mtu mzima ovyo. Weka kuleta mje msindikizane uzeeni hapo, mkae mpige bloblo, kwa sababu hata kumzalia uwezi. Kwa hiyo shoga, kama ni mali unasubiria hapa kwako zimegonga mwamba, kwa sababu we utaondoka na mwanao na utaondoka kama ulivyokuja. Wacha sie tukale raha sie, wacha tujifarague sie, watoto wa uswazi ndani ya nyumba za kaka yetu. Kwani utaniambia nini wewe? Ehe, bibi, safari yako ilishaisha. Hivi visichana vya mjini ndio maana hata hamuolewi, hamuolewi. Yani mnakaa mnasugua matako nyumbani, mnasugua matako eh? Umekaa hapa unaniambia wacha tujifarague. Ujifarague na nini? Ulishaona mtu anajifaragua nyumbani kwa kakake? Si ukajifarague nyumbani kwako sasa eh? Si ukakae kwako ujifarague. Una kazi ya kunipigisha kelele hapa eh? Una akili timamu wewe? Una akili timamu? Nakwambia mwangalie kwanza. Ungekuwa wa maana basi ungeolewa ukakae kwako huko. Wacha kunisumbua mimi. Wacha nikwambie show eh? Kuolewa mlikuwa mnaolewa nyie zamani, ndio maana hata mlikuwa mkipigwa hamfurukuti ndani ya mwondoke. Sie kuolewa sio dili. Umesikia bibi? Sikiliza nikwambie, kuolewa sio dili. Kazi kuwa na hela, mtoto ukimtaka muda wowote ule unampata. Upo nyonyo? We mwenyewe unahangaika unatangatanga mpaka sasa hivi ndoa yenyewe hauna eh? Sio ndoa ya kusingiziwa, sio ndoa ya halali wala sio chochote. Kwao bibi, fungata lidomo lako hilo. Mi unishughulishi kwa chochote tena, wacha niende. Naona huko minyama inapoa, minyama inapoa, utakula viporo we. Tambi litakumwagika hilo, tambi litakumwagika mpaka ukome. Bora uende, maana hii ngumi ningekung'uta nayo nikuvunje hiyo meno. Umesikia wewe? Umesikia we binti? Umesikia? Mwangalie kikomazi wewe. Mwangalie anayeniita mie kikomazi. Ye kikomazi kakoma mpaka akiangalia nazi navunjika yenyewe bibi. We mambo ya mjini jamani haya. Kula kula basi hata uridhike we mama. Una roho mbaya wewe. Ndo maana hata sura imekauka hiyo. Ah, wacha niende mimi. Shangazi, wala hata usijali. Umesikia mwaya? Hata kama amekunyima usiondoke wala usijali. Mi nitakuletea, nitakubebea. Mimi wala hata wewe sina shida na wewe, na shida na huyo mama yako. Wewe sina shida na wewe shangazi yangu. Wala hata usijali. Umesikia mama? Kwa hiyo usijali, si tunatoka lakini tutawahi kurudi na tutakuletea zawadi. Sawa shangazi, nashukuru, nashukuru kwa upendo wako. Msamee mama yangu, najua ipo siku tu atabadilika. Hii roho mbaya yake ipo siku ataiacha. Usijali shangazi. Sawa sawa. Ngoja basi na mimi nitoke, alafu nitarejea baadaye. Sawa? Ubaki salama shangazi. Sawa shangazi, mwai basi kurudi, mi nitabaki mpweke hapa. Usijali, nitawahi kurudi. Sawa sawa, eh? Nitawahi kurudi, tuje tukae wawili, tupige hadithi na vitu vingine kama hivyo. Mambo ya mamako we niachie mimi na yeye. Mamako jeuri yule, jeuri kama nini. Nakwambia na jeuri yake nitaikomesha. Kwa sababu hawezi kukaa na kazi ya kunyanyasa watoto wa watu, mali zenyewe waliotafuta watu wengine. Jamani.
Mi sijawahi kuona mtu jeuri namna hii. Watu tunakulaga na kipofu taratibu, hatumshiki mkono, lakini anafurukuta anafurukuta, utasema amechangia tofali. Shangazi, nilikuwa nawasikia jinsi mnavyogombana, mnazozana, mnazozana, mi nilikuwa nacheka ujue shangazi. Umenifurahisha shangazi, eh? Hakuna kukaa kinyonge mpaka aelewe, yani kitaeleweka tu. Ila shangazi na wasiwasi, anaweza akatumia dawa yule akamchanganya baba, baba akatuvuruga. Wewe unamwona akili yake nzuri yule. Yule mama sijui katokea wapi jamani. Jamani, mama Akambo ananinyanyasa, anatusumbua, yani hata haogopi, hana uoga kabisa. Yule hata ya hofu ya Mungu hana shangazi. Sasa sijui hata yani sijui tutafanyaje. Manake kumwepuka yule, ukikaa huku mara siku hizi nyumbani hakupikwi, mara tule viporo, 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 jamani viporo. Ukimuuliza kwa nini tupike chakula kingi ili tule viporo, kwa nini tusile vyakula freshi? Anakuambia ulishawahi kuona mtu amekula viporo akafa. Mimi yani mama ananishangaza, yani ana vitu vingine vya kichawi chawi. Huwezi jua labda mama yako yule mchawi nakwambia. Mwangalie lile tambi lake. Tambi limemshuka kama sijui kitu gani. Jamani kakaangu mie na yeye sijui aonagi. We aache kula viporo, yule atakuwa amezoea kula viporo bwana we. We twende tukale vitu freshi. Hayo maviporo yao watakula yeye. Lakini najua kakaangu lazima ampikie chakula fresh. Ndo wanavyofanyaga wale. Mume wake anampikia chakula fresh ili aone kwamba wote tumekula chakula fresh. Kumbe nyumba inapigwa viporo, inapigwa viporo, viporo mwambatano, yani vinafululiza. Na we nisingekuja shangazi yangu ningekukuta hivyo vishavu vyako vilivyokuwa vizuri vizuri hivyo vingesinyaa nakwambia. Chezea kiporo wewe. Kila siku pigwe kiporo cha ubwabwa na marage, ubwabwa na marage, ubwabwa na marage. Kitambi kwa nini kisikupate? Uko shule kwenyewe akili zingekuruka, kwa sababu ungekuwa unasikia usingizi kila mara kwa ubwabwa na marage. Shangazi ukute, ndo maana mimi nalala sana ujue. Kiporo cha ubwabwa na marage, yani kila nikiamka asubuhi kiporo cha ubwabwa na marage, mchana ubwabwa na marage, usiku kiporo cha ubwabwa na marage. Jamani, mama ana roho mbaya yule. Alafu mimi tu ndo nakula kiporo cha ubwabwa na marage. Mtoto wake hata wakati mwingine hata anamuitia chochote kilichobaki, tu nyama nyama, tu mboga za majani, ama mimi napigwa kiporo cha marage, na aliniambia atanipiga mpaka nipauke. Na ni kweli, usingekuja ningepauka shangazi yangu. Nashukuru kwa kuja, umenisevu. Kiporo kimeniepuka. Nawe shangazi yangu wachage ubaili na wewe. Babako kila mwezi anakudepositia hela. Kwani usichukue hela ukawe unakula, eh? Una hela ya kula, eh? Sio ile joint account ya ada. Mi nazungumzia hela ya kwako, ile account person. Kwani usio unatoka unakula, eh? Unakaa hapo unapigwa kiporo cha ubwabwa na marage, uporo wa ubwabwa na marage, eh? Ungemwacha ale yeye kama kizuri kweli ale yeye. Iyo mikazi shangazi, shangazi ananifanyisha kazi ule mama we, kuanzia asubuhi mpaka jioni mi nafanya kazi. Nakwambia situlii. Sasa hivi natulia kwa sababu umekuja, eh? Kibaunsa wangu umekuja. Sasa hivi naringa mimi jamani, naringa, eh? Jamani, shangazi umenisevu, umenisevu pakubwa. Na ukiondoka mi nakwambia kama shule itakuwa haijafunguliwa tunaondoka wote. We kwani unakubali, eh? Furukuta shangazi yangu, furukuta. Unaniona mimi mwenyewe shangazi yako nafurukuta, tena nafurukuta kweli kweli, na namtishia ili kweli aone mimi kweli, eh? Namna gani vipi hapo? Na akifanya mchezo kweli kweli nitamwendea sehemu nitamkomesha. Shangazi, mambo hayo sio mazuri. Mi baba aliniambiaga mtu akikufanyia ubaya usimlipe kwa ubaya, eh? Tumtikise tu lakini usimfanyie ubaya bwana, achana naye. Tukiona anatuzidi nguvu tuondoke, eh? Twende zetu kwa bibi. Bibi atanisaidia mimi. Na maadamu nina akaunti ya joint account ya kusoma, mimi sina shida. Na ada yangu, nina hela yangu ya kula. Yaani hata baba akigoma sasa hivi hataki kuniwekea tena hela, najua nitapata hela tena, kwa sababu huyu mama huko tunakoelekea, sijui anaweza kaja kumwambia baba mimi nimeanza jeuri, alafu baba akakasirika, tukaanza kukasirikiana. Shangazi na wewe unafika mbali bwana.
Kakangu hawezi kumkasirikia mtoto wake. Unajua wewe ndo malkia wake. Acha hayo mambo bwana. Huyu tutamweza, tutamudu. Ngoja uone. We twende kwanza tukale, alafu turudi. Maana hata kakangu mwenyewe sijakutana naye. Kwa hiyo hajui kama nipo. Tukishaonana tukasalimiana, tutajua mbinu gani nyingine tutumie. Haya shangazi, twende basi, endesha gari fasta nifike, njaa inaniuma kweli. Unajua sijala chakula kizuri muda mrefu. Leo nina furaha, ninaringa, niko na shangazi yangu, lishangazi langu lenyewe.